Kwanza naendelea kumpongeza Ayubu. Ayubu nani anaitwa huyu?
Lakred.
Lakredi. Ni raia Morocco eh?
Ah, utakusema humjui au?
Sijawahi kumfuatilia, ndio maana namuona tu akicheza mechi za Simba.
Wewe ulikuwa unamchukulia kama afu ulikuwa unamuitaga Mpemba. Ulikuwa unasema yule sio Mwarabu ni Mpemba. Umeona shughuli? Mpemba Mwarabu.
Kaka, mcheza kwao utunzwa. Yaani hata wewe ukirudi mkoani kwenu Tanga, watoto watakukubali. Ayubu ameonyesha ubora wake akiwa Morocco. Hii ni kawaida kwa mtu yoyote.
Kwa hiyo kaonyesha kwao.
Kaonyesha kwao. Lakini si, Ayubu huyu ndio alodaka zidi ya nani? Dynamo kule. Na kwa wapi? Zambia ile. Si ndio huyu watu waliopiga katikati kamba. Ayubu huyu si ndio huyu alikuja kucheza hapa zidi ya Dynamo Dar es Salaam, Chamazi. Watu wamepiga katikati kamba. Huyu ndo Ayubu tunamjua sisi. Hauwezi ukasubutu ukaja ukamwambia Ayubu yuko sawa na Diarra kwa kudaka penalty ile. Last season katika final ya CAF Confederation Diarra alidaka nani penalty katika finali. Sijui unaelewa? Diarra amekwenda kugombania tuzo na goalkeeper wa Manchester United. Diarra amekwenda kugombania tuzo na Edward Mendy, kipa ambaye mwenye medali ya UEFA. Sijui unaelewa? Huyo Onana na medali ya UEFA. Alikuwa mshindi wa pili akiwa na Inter Milan. Diarra huyu amekwenda kugombania na goalkeeper wa Morocco ambaye anachezea Sevilla. Sijui unaelewa? Huyu Diarra mimi hapo ukiniuliza, Diarra na Al Salim namchukua nani? Namchukua Al Salim.
Ah, dosi.
Eh.
Ndio kusema shughuli ya Ayubu. Hujaiona jana? Alichokifanya jana hujakiona?
Amedaka penalty. Ali Salim amedaka penalty kwa MVP wa Ivory Coast. Eh.
Sasa nyinyi mlisema penalti alizodaka Ali Salim mkasema kidogo alikuwa anatokea kwenye mstari. Kidogo alikuwa anafanya.
Achana hayo kutokea, lakini tunazungumzia kudaka.
Ah, wananchi.
Ali Salim amedaka penalty ya Stephane Aziz Ki. Winga ambaye namba 10 ambaye dunia mpaka sasa inatambua yeye ndio mwenye bao 7 na assist 2.
Kwa wasimfananishe Ayubu na Diarra.
Kumfananisha Ayubu na Diarra ni mbingu na ardhi. Yaani vitu viwili tofauti.
Wanakuambia Diarra anacho cha kujifunza kwa Ayubu.
Diarra anajifunza kwa kina Edward Mendy ambaye anaweza kaamua mimi leo nacheza full back, nani back namba 5. Ayubu tangu anaanza kucheza jana, licha kudaka penalty hajatoka nje ya 18. Unafananisha vipi sana na Diarra? Brother, ukitaja Diarra unataja miongoni mwa goalkeeper bora barani Afrika. Goalkeeper huyu alikwenda kudaka final ya nani under 17 ya World Cup. Huyu dunia inamtambua. FIFA inatambua kwamba kuna goalkeeper anaitwa Djigui Diarra alidaka katika mashindano yetu. Kumfananisha Diarra na Ayubu ni kukosea heshima mpira. Si umeelewa? Huyu Ayubu wachukueni kina Metacha Mnata ndio mweke level zile. Wewe nikikutajia goalkeeper namba 1 Simba ni nani?
Manula,
Goalkeeper namba 1 wa Yanga ni nani?
Diarra.
Sasa unamfananisha vipi goalkeeper namba 3 wa Simba ukifananisha na namba 1? Hivyo anakuingia akilini.
Si mbadala huu kawekwa pale wa Manula.
Yule ni mbadala. Kwa hiyo Manula akirudi kwenye hali yake ya utimamu wa mwili, Manula anaenda kuwa namba 1.
Wanakuambia kwa moto huu ambao Ayubu ameanza nao. Ambao Ayubu ameanza nao. Moto huu tusahau.
Moto bwana Bato. Moto gani? Moto wa kudaka penati au moto wa kufanya save dakika? Save ya ile kichwa cha ule jamaa ile raia wa Senegali. Brother, kuna vitu vya kumpima goalkeeper. Lakini sio kwa goalkeeper kudaka penati alafu kasema huyu ndo goalkeeper bora Afrika. Huyu ndo goalkeeper ambaye Diarra anatakiwa kujifunza. Ali Salim goalkeeper wa Simba alifanikiwa kudaka penalti 3 tena za wachezaji wakubwa. Alidaka penalti ya Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mtu ambaye amefunga bao kafu amelikubali. Amefunga bao mbele ya goalkeeper bora wa Afrika, goalkeeper ule wa Al Ahly. Si umeelewa? Ali Salim amedaka. Lakini hakuna hata mtu yote akasema sasa Ali Salim ni Diarra atakiwa ajifunze kwa Ali Salim.
Bwana, mtuje hapa. Tumezungumzia haya mambo ya makipa nini, lakini kuna baadhi ya bato ambalo linaendelea chini kwa chini kwa sasa hivi kati ya makocha hizi timu mbili. Simba Sports Club ambaye kocha wao mpya Benchika na pale Yanga Gamondi. Anakuambia Benchika toka alivyoingia Simba sasa hivi Simba imeanza kuchangamka. Tumeona mchezo dhidi ya Wydad, lakini pia wapo wanakuambia kwamba Gamondi alivyoingia Yanga ukilinganisha na Yanabi, Yanga baada ya kuchangamka imeanza kupoa.
Hili bato jipya linakuja kwa hawa makocha wawili bwana, hivi ukiangalia ni kweli wowote unaonekana kama Yanga inapoa, Simba inaanza kuchangamka?
Mimi ukinipa nafasi kati ya mwalimu Benchika na mwalimu Gamondi, mimi nitakwenda na Benchika. Sawa sawa. Kwa sababu tuna ushahidi. Benchika ndio aliotufunga sisi katika fainali ambayo alitufunga hapa Dar es Salaam bao 2-1 akiwa kocha ni yeye dhidi ya USM Alger. Benchika huyu ndio alokwenda kuchukua ubingwa Super Cup dhidi ya nani? Ya Al Ahly. Benchika huyu ndiye kocha ambaye mpaka sasa anawania tuzo ya kocha bora barani Afrika. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake. Kitu pekee cha kujivunia kwa Gamondi kwa Yanga ni kumfunga Simba bao 5. Sijui umeelewa?
Pekee.
Pekee. Lakini Gamondi bado haja deliver kile kitu ambacho wana Yanga tunakihitaji. Na mimi nakwambia kama klabu ya Yanga ikiendelea kucheza hivi, hatumuoni Gamondi akiendelea kuwa kocha wa Yanga.
Ni kwamba ni kocha wenu sawa, ananoa timu yenu sawa, lakini bado kuna mashaka ambayo mnaona bado hawezi kuifikisha Yanga ambayo wananchi wengi walitamani au walifikiria kufika msimu huu, kwa hiki ambacho mmeanza kukiona.
Sisi msimu huu ulikuwa hitaji letu la kwanza ni kucheza group stage. Sawa sawa. Na tumecheza group stage akiwa yeye ni kocha. Ili jambo tunampongeza sana kwa sababu almost miaka 23 24 hatujafika hizi hatua. Lakini si kwamba hatujai kuvuka hizi hatua. Tulishacheza kwa miaka ya nyuma. Sio, umeelewa vizuri? Tulishacheza mpaka robo bila Gamondi. Lakini kwa mpira tunaocheza sasa, Gamondi hatumuelewi. Alafu ngoja nikwambie, makocha wote wanaotokea katika nchi ya Argentina ni wabishi. Kama wewe unafuatilia mpira duniani, ukimwangalia mwalimu mmoja anaitwa Pochettino, mbishi. Alitoka Chelsea akaenda PSG, sasa hivi yuko Spurs, ni mbishi. Makocha wengi raia wa Argentina ni wabishi. Yaani wanataka kusimama katika misimamo yao. Brother, misimamo inasaidia ikiwa kitu unakimiliki wewe. Lakini kama itakuwa wewe umeajiriwa kwa ajili ya alokuajira kuambia tunataka kufika pale, upasi kuwa na misimamo yako mikali. Gamondi kama akiendelea hivi anaachia ngazi. Na mimi nakwambia Bato, hii weka kwenye nani yako. Michezo miwili, Yanga dhidi ya Medeama hapa Benjamin Mkapa, Yanga na Belouizdad, utakuja kuona sasa uhalisia wa mashabiki wa Yanga ni upi kwa kocha.
Kama endapo matokeo yakiwa tofauti.
Kama matokeo yakiwa tofauti, Yanga kipasuka hapa mechi mbili, utakuja kuona kilichomtoa Mchunga Yanga ni nini. Mchunga kutolewa na Yanga akiwa kama mwenyekiti. Mchunga alitolewa na mashabiki. Sijui umeelewa? Sisi sio kama mashabiki wa upande fulani wanapiga piga kelele kwenye mitandao. Sisi tunakufuata ofisini kwako, tuachie timu yetu. Leo hii sisi kwa tunacheza muundo mzuri. Tunaheshimu miundo yake. Lakini hakuna sababu ya msingi yoyote leo hii mpaka leo hatumuone Mudathiri kwenye kikosi. Mpaka leo hatumuoni Shwaboy katika kikosi. Hatuoni hata dakika chache za Dennis Nkane. Hatumuoni Faridi Musa Maliki kwenye kikosi chetu. Yeye wachezaji wake ni wale wale. Yaani wewe hata ukilala ukiamka unajua tu Gamondi anaenda na nani. Ametuambia amecheza dhidi ya Al Ahly kwamba anajua vizuri Al Ahly. Sawa, amekwenda na mabeki watatu. Sisi tuko nyumbani. Ukicheza nyumbani mechi kama hizi, kitu cha kwanza kwenye hatua za klabu bingwa lazima utafute matokeo chanya. Si umeelewa? Lakini sisi tumekwenda kwa mabeki watatu, maana yake tunataka nini? Kudefense. Na ndio maana tukapata sare. Tena hii sare imeletwa kwa uzoefu, kwa quality ya mchezaji. Lakini as a team, timu likishakuwa imegawanyika. Si umeelewa? Hiki kitu ndo tunamwambia Mwalimu Gamondi. Kama anaona wakina Faridi Musa hawafai, atoe barua
kama wapewe mkono kwa heri.
Wapewe mkono kwa heri. Klabu inawajibika kumlipa mshahara mchezaji. Na mpira wa sasa hivi tofauti na mpira wa zamani. Zamani alikuwa mchezaji ukimpa 200,000 umempa hela nyingi. Sasa hivi mchezaji ukimpa milioni 10 umempa kidogo. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wanadeliver pesa kubwa alafu hawadeliver kwenye mahitaji.
Okay, kwa staili hiyo sasa unaona Young Africans kwa yote ambayo umezungumza kufanikiwa kuvuka kwa staili hii ambayo unaiona ya Gamondi iko tofauti.
Kiutanzania Nitasema Yanga na Simba zitavuka. Kishabiki nitasema Yanga anavuka, Simba anabaki. Lakini kireality ya mpira hakuna timu ya Tanzania itakayokwenda robo finali.
Kireality ya mpira hakuna timu ya Tanzania ambayo itakwenda robo finali.